Yangu siku hizi bwana, maisha yamebadilika kweli yani.
Acha kabisa, yani siku hizi.
Hali imekuwa tofauti sana yani.
Yani tofauti na zamani.
Mambo yanaenda moto. Unajua siku hizi watoto wa kike hawa wanatupagawisha.
Hatari, yani siku hizi wamekuwa ni wagumu, sijui kwa sababu ya dona.
Yani hali tete, hali tete. Yani sijui imekuwaje siku hizi.
Eti wanangu mimba siku moja inaweza ikakaa.
Kwa nini naye imekuwaje? Mbona unakuja tu ghafla ghafla usalimii?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimba lazima ichukue siku 3 at least mpaka 5. Wataalamu wa afya wanasema hata wiki kabisa.
Kwa nini imekuwaje huko ulikotoka?
Mwanangu mwezi uliopita kuna demu mimi niliruka naye, sawa?
Umeruka naye wapi huku?
Huko chini huko majogoroni.
Mbona mabawa hauna?
Pap, nimeruka naye, nimepiga sasa. Ananiambia kuna mimba. Mimi mimba ni inakaaje? Mimba inakaa.
Mimba?
Mimi koja kama mimi najiona kama mbovu.
Kwani mmefanya vipimo au?
Mimi sijui, yani nimeanza kukua kua.
Ana tumbo kubwa. Ha?
Siku ngapi?
Ila sio mbaya, nataka nimpange kwanza Maza. Mimi Maza sasa na Maza naye mtata. Sielewa.
Hata wewe mtoto wa kiume mamako unampanga tu, afu unajua maneno mengi, unampanga tu mama anaelewa.
Sema mama.
Wewe kama umeweza kumpanga huyo mtoto akaelewa, ukaenda naye nini, unashindwa kumpanga mama kweli?
Wewe unamwambiaje kama wewe ndo mamako, wewe unamwambiaje?
Mama unamwambia tu, kwani yeye apende wajukuu?
Narahisisha ya kwako nje.
Wewe.
Na kunjea ngoja.
Hakuna kitu kama mtu ambaye anafurahia watoto.
Babu taratibu. Ah.
Unampanga tu kitu nzima, mama kuna 1 2 3, le, mambo yanakaa tu poa.
Sawa.
Mimi naamini atakaa hapo, tumpigie.
Poa, haina shida.
Hem jaribu kumpigia, jaribu kumpigia.
Na Mungu naye asimamie kwa hili.
Sema sasa ujiandae kuongea vizuri.
Simama kwa hili.
Sio ukasema mama tulienda mpaka loji, loji inahusiana nini?
Mungu simama kwa hili. Simama kwa hili. Oh.
Oh, usiogope, usiogope, usiogope. Jamini wewe mtoto wa kiume.
Mazani kwanza. Sasa hapatikani. Bora tu asipokee.
Au umejua umetia mimba ni mbaya.
Ngoja wewe ngoja. Oh, haleluya.
Mama kashapata taarifa huyo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo hilo.
Sijambo mama, za siku.
Salama mwanangu, habari za chuo?
Ah, namshukuru Mungu najiandaa na mtihani.
Mungu akubariki mwanangu, fanya mitihani yako vizuri.
Lakini kuna shida.
Shida gani mama baba?
Eh?
Shida gani baba yangu?
Zunguka kidogo.
Halo?
Unajua mama,
Ndio mwanangu.
mimi sasa hivi nimekuwa.
Ndio.
Lakini mimi sikufanya makusudi, yani kama alinilazimisha hivi.
Mbona sikuelewi? Unaniambia umekuwa alafu hujafanya makusudi. Unamaanishaje?
Au yani eti kama kaka nani alivyompa yule mimba mdada na mimi nimempa eti mimba mtu.
Umempa mtu mimba?
Mdada eh.
Sasa ile mwanangu, kwani nilikutuma uende chuo ukatafute mimba au ukatafute elimu uweze kutusaidia?
Mimi nilikuwa sijajiandaa, mimi nimeshangaa tu yani ameniambia eti kweli eti mimi naweza mama.
Hapana, wile mwanangu, yaani sisi mimi na baba yako tulijipiga tukakupeleka wewe chuo ili uende ukasome uweze kutusaidia sisi wazazi wako.
Ameelewa.
Kashaelewa, si unasikia?
Sasa leo unaniambia umeleta mimba au umemtia binti mimba, huyo utamleaje huyo mtoto?
Mchezo umeisha huu. Mungu analea. Mbona watoto yatima wanakaa mtaani?
Kwao wamesema eti nibaki naye, wamemwambia nisimfukuza eti nikae naye. Mimi nakaa naye wapi mama? Na godoro moja nchi tatu tu.
Sasa mwanangu, sisi cho tulichokutuma uende ukatafute, sasa unabaki naye vipi huyo binti?
Nalala naye vipi? Eh.
Alafu sisi tutawezaje? Wewe utaweza kumlea huyo mtoto kweli? Wewe mwenyewe hapo ulipo bado mtoto. Mimi na baba yako tunakuchukulia wewe bado mtoto
Hivi mtoto anampa mtu mimba?
Unashangaa watoto wanaambianaje mimba?
mdogo. Leo na wewe unaenda kutafuta familia nyingine, utaweza kweli?
Chukueni mkae naye mama, msaidie.
Hapana mwanangu, hapana. Hili swala peke yangu mimi siliwezi.
Nishafungwa mimi mama, nishafungwa mama, mimi nishafungwa hivyo.
Hapana, hili swala peke yangu siliwezi mwanangu, inabidi niongee na baba yako tunafanyaje.
Ah! Mama maliza mwenyewe, wewe baki nalo moyoni au ngoja nitamaliza mimi huku huku.
Peke yangu siwezi mwanangu, peke yangu siwezi.
Eh?
Kwanza yani umeshatutairisha mwenyewe, umeshanitia pressure hapa nilipo ninaumwa tayari.
Pole, lakini sasa ndo usiwaambie majirani mimi nimefanya mama bahati mbaya.
Hapana mwanangu, hili swala peke yangu siwezi, inabidi tuongee na niongee na baba yako, nimwambie baba yako ili yeye atajua anafanyaje. Mimi peke yangu siwezi.
Haya, asante mama, ngoja ni sawa.
Lakini jua lazima nimwambie baba yako.
Haya mama, kwa heri.
Mzee wake si mjeshi.
Asante.
Ah.
Ah, wewe umeshaangamia.
Mzee si mzee ni mjeshi.
Ai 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 ai. Wewe umeangamia.
Sema hapa nini?
Ipo Lugalo.
Ila Maza ameshaelewa. Mi kwa alivyoongea.
Mara ashaelewa lakini shida kwa mdingi.
Na mzee unaelewa maprotocol ya wazee.
Mzee yuko Lugalo.
Na yeye ndo anayetoa hela ya kula. Unaelewa swali?
Na.
Kwa hiyo ila limeshaisha usiwazi.
Shalo.
Tusubiri mzee atasema nini. Unajua mama tushaongea naye tushampanga.
Mama wewe ushamaliza shughuli kwa mzee sasa. Ukamtongoze mzee, ukimweza yule.
Mama ataongea, mama ndo kila kitu kwangu. Mama anaongea naye, mama anaga shida kwa hilo.
Ba.
Mama anampanga.
Mama wewe.
Kwani mzee ni mkali sana?
Au tukikana, hapa tu nikaanza kukana sasa tena, si nimekubali, lakini sasa nikaanza tu tena kukana.
Kwamba
Kindakindaki, yani tu nikasema mimba sio yangu. Si inawezekana au ni?
laana hiyo.
Sasa wewe umeshamwambia mama nimetia mimba. So kwa ukisema haipo kwamba umeichomoa.
Si ndio mtu unakana? Yaani kwani unaanza kukana?
Mtu wenyewe uliompa mimba wa wapi kwanza?
Unakanaje sasa umetoa taarifa nyumbani?
Unakuwa tu mkali, mimba sio yangu.
Eh.
Wewe utaekea huku mimba wewe, shauri yako.
Ukane upeleke kituoni upigwe useme ukweli.
Wewe unaelewa
Watakutumbukizia humo tumboni mwako humo.
Watu hapa hapa nimalize niseme nikubali basi.
unaweza ukamaliza chuo unapata cheti unapata na mtoto unazaa mwenyewe.
Unazaa mwenyewe, utazalia wapi usituulize hapa.
Pwani.
Yeye tusikilize.
Yaani.